Msafara haugharimu chochote zaidi ya operation cost, labda kuweka tu mafuta, kwa sababu zile gari zote ni gari ambazo tunazimiliki.
Branding.
Umeona, na of course airport turuhusiwa kuingiza gari nne tu kutokana na kibali ambacho tumechukua.
Na ile private jet vipi yenyewe?
Yeah, ile ndo ime cost zaidi, na kwa sababu as we speak bado tuna matumizi nayo mengi. Hapana, kama unavyojua mimi pia ni mfanyabiashara, huwa nasafiri sana na safari zangu za kibiashara na za kimuziki ni tofauti. Safari zangu za kibiashara lazima niangalie, yani kila kitu ninachofanya lazima iwe cost oriented, lazima nijue kabisa hii nairudishaje kwenye bidhaa nitakayoenda kuiuza, nairudishaje katika mzunguko wangu wa hii biashara. Nikisafiri safari zangu za kibiashara na sometimes, mara nyingi sio sometimes, mara nyingi nasafiri mpaka napanda economy kwa sababu najua kabisa nafuata mzigo kwa ajili ya watu wa hali ya chini na siwezi kuwabebesha cost kubwa kwa sababu ya extra vitu ambavyo ni mimi mwenyewe nikitaka. Ikiwa safari za kimziki najua kabisa kwa sababu mziki wangu unanitengenezea hela nzuri. Sijawahi kuwaza sana huko. Mimi napenda magari. Napenda magari zaidi. Ila Mungu akinipa baraka hiyo sitoikataa.
Okay.
Sanaa imekuwa sana na niwape pongezi legends wote, watu wote ambao walianza kuifanya hii sanaa kuanzia wakina Saleh Jabir, wakina Mr. Two Sugu, Diplomats, Kwanza Unit, watu wote kuanzia wanamuziki, DJs wa zamani, katikati hapo mpaka tunakuja kufanya sisi. Tumepokea mziki katika nafasi nzuri kutokana na jitihada za watu wengine. Kuna watu wengi walivuja jasho, walipambana kuhakikisha huu mziki hauonekani ni uhuni. Huu mziki unakuwa biashara. Huu mziki unawavutia watu wa mataifa mengine, mziki unaenda mbali zaidi ya Tanzania. Kwa hiyo niwapongeze sana, na haya ndo matunda ya zile vitu ambavyo wamepigania. Lakini kingine ambacho nikipongeze sana ni serikali yetu ambayo iko madarakani. Imekuwa ikiunga mkono jitihada zinazofanywa kwa sababu mziki umeajiri vijana wengi, umeajiri watu wengi ambao wanatoka katika familia. Na sio mziki tu, tumeona hata juzi zimefanyika Comedy Awards. Excellent, ilikuwa nzuri, proper, nimependa. Hongera kwake Ommy Dimpoz na waandaaji wote, wizara na Baraza la Sanaa. Kwa hiyo pia niipongeze sana sana serikali yetu ya awamu hii, imekuwa ikiona kuna haja ya kutusupport sisi, kuna haja ya kusupport mtu yoyote, kuna haja ya kusupport sanaa, na tunaenda na Mwenyezi Mungu awape nguvu viongozi wetu, wawe na maono mazuri, waendelee kutusupport tufike mbali, sanaa iajiri watu zaidi. Naamini wasanii watakaokuja miaka mbele zaidi watapata matunda makubwa zaidi.